Maisha ya mwanadamu ni kama maua tu. Tunajua mwezi wa kuzaliwa, lakini hatujui kufa kwetu ni lini, japo sote tutakufa. Mdogo wangu, kama nisipoiona kesho, basi naomba mtunze sana mwanangu. Mwambie baba yako aliupenda sana mpira. Mweleze namna nilivyokuwa na ubonda. Mwambie mtaani waliniita Mbrazili, sio kwa sababu niliipenda Brazili, hapana, ni kwa sababu nilikuwa na ujua na nililipenda sana soka safi. Mdogo wangu, usiache kumwambia mwanangu, katika maisha yangu niliupenda mpira mzuri, lakini nilikuwa shabiki wa wachezaji wazuri. Akikuuliza nilikuwa nampenda mchezaji gani, basi mwambie Ronaldinho Gaucho alikuwa kipenzi changu, lakini Robinho aliuteka sana moyo wangu, japo hakudumu sana kwenye soka. Mdogo wangu, hakikisha unamweleza historia ya Robinho vizuri. Mwambie namna alivyotikisa kwa usajili pale Uingereza. Mwambie Robinho alijua anatua Old Trafford na hakujua kama kuna klabu nyingine pale Manchester tofauti na United, na akajikuta anasajiliwa na City. Kipindi hicho City wanahitaji kuikuza klabu yao. Ukimaliza kumpa habari za Robinho, mwambie ardhi ya Tanzania ilibarikiwa kushuhudia moja ya goli bora sana Afrika likifungwa kwenye dimba la Mkapa. Mwambie aliyefunga anaitwa Pape Ousmane Sakho, Msenegali huyo. Lakini katika mchezo huo sio goli lililokuwa maarufu, bali ni yule kijana aliyekuwa upande wa pili wa timu iliyofungwa lile goli. Mdogo wangu, mwanangu akikuuliza ni nani, mwambie ni fundi wa kabumbu ambaye alikuwa amevalia jezi namba 10 mgongoni, fundi kutoka Burkina Faso. Hapa kwetu tuna mtaa unaitwa Azizi Ali, lakini huyu hakuwa na Ali mbele, jina lake lilimalizikia na funguo, yani ki. Mwanangu akikuuliza baada ya hapo huyo bwana alielekea wapi, mwambie yule mkandarasi alipanda ndege kwenda kukutana na mama wa yule mtoto ili apate uhakika kama kweli yule mtoto alizaliwa ama alishushwa kutoka mbinguni kama Lionel Messi. Mdogo wangu, usimruhusu awe na maswali mengi sana, maana atakukosanisha na watu huyo. Ila kiufupi mwambie baada ya mkandarasi kujihakikishia kuwa alizaliwa, basi akaamua kumleta awe mtoa furaha kwa wananchi. Hii yote ni kutaka kuikuza klabu ya Yanga kwenye anga za kimataifa. Mdogo wangu, usisahau kumwambia kwamba katika dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa mwaka 2022-23, huo ndio ulikuwa usajili uliotikisa nchi. Mwambie utambulisho wake ulifanyika usiku wa manane, uliwafanya watu wakeshe. Usajili wake ulitikisa kama ule wa Robinho pale Manchester. Mdogo wangu, mwambie mwanangu ikichuma miguu yake ni ya Ronaldinho Gaucho, akili yake ni ya Robinho na maarifa yake ni ya Lionel Messi. Akizidisha maswali, mpe picha utambulisho wake kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, halafu ondoka zako.